Na hapo ndio tumeshikilia na hakuna kuangalia nyuma, hata side mirror hatutaangalia. Oh, mambo ya finance bill hiyo, hata nini, hata Yesu ashuke tuta reject.
Kama hii ndio finance hii luku haiwezi.
Hata nini ifanyike, Ruto atembee miguu, alale namna gani, akule ashibe, alale njaa, ninasema finance bill tuta reject.
Sweta ya white.
Nimesoma gazeti ya leo na gazeti ya leo inatuambia vizuri, serikali ya Kenya inapanga kukopa 1.1 trillion Kenyan shillings. Bado waongeze tu kwa ile deni yenye tuko nayo ya 12 trillion. Sasa 1.1 trillion, nataka kumwambia Ruto, kama unaona kukopa na kutuongeza deni ndio kitu cha muhimu, naweza kukupea advice ya bure, turuhusu tupande bangi kama cash crop,
Ah,
turuhusu legalize bangi. Hatuna haja na kuvuta bangi, hatuna haja nazo, hatuvuti bangi na tuko hai. Lakini kwa nini nasema hivyo? Najua wengine watanikejeli. 50 kilogram gunia ya mahindi ni 6000. Tuko na 50 kilogram gunia ya miraa ni 20,000. 50 kilogram gunia ya bangi ni 20 million. Si utumia akili,
Na gani hiyo ni 6,000.
si utumia akili. Bwana Ruto, mimi hata kama unaweza niruhusu nipande bangi kama cash crop to export vile tuna export majani chai, itupatie pesa tulipe nazo deni. Hauwezi ukatupea deni ingine ya 1.1 trillion juu ya 12 trillion yenye bado unapiga hesabu ya kulipa. Sasa hii unapanga kuuza mali zetu za Kenya, unapanga kuuza KICC, unataka kuuza Bomas of Kenya, unataka kuuza Kenya Pipeline, unataka kuuza Kenya Seeds Company, Airport Adani tulipiga kelele ndio ikabaki.
Hata wewe utauzwa.
Sasa unataka kuuza kila kitu.
Hata wewe.
Ha?
Hata
Ruto ni mtu hata akikuja hapa Jacaranda, hata hizi gunia yenye tunakalia anaweza peleka China itengenezwe nayo tandarua. Tulifanya makosa kubwa kuweka mfanyabiashara kama rais wa Kenya. Hiyo ndio makosa tulifanya. So hii finance bill iko na high taxation, 5% increment tax kwa mtumba clothes. We are not Egyptopithecus. We are not Kenyapithecus. We are not Homo erectus. We are not Homo habilis. But we are Homo sapiens sapien. We are focused.
Modern man.
Lazima tutembee na nguo. Sasa unataka mpaka bei ya nguo iongezwe. Ha?
Hii luku inachoma.
Saa hii hata kodi ya nyumba itaongezeka kwa sababu land rates zinaongezeka from 7.5% to 10%. 16% VAT inaenda kuongezeka kwa transaction rates za Safaricom. Mimi nataka kuhubiri Injili na watu ya Airtel, kama mnaweza nisikiza, leteni Airtel Money agents mpaka kwa mlango yetu. Tunataka kuhama Safaricom.
Ziko, wewe ndio utumiangi.
Hii bili ikipitishwa, tunahama Safaricom services. Kwa sababu gani? Ruto anapanga kutumia Safaricom kuchukua 16% VAT ukifanya transaction yoyote, withdrawal, sending money, pay bill, buy goods, pochi la biashara, 16% VAT inaendea serikali na inaenda kwa mfuko ya Ruto. Tumekasema mkipitisha hii bill bwana, tunaenda kuhama. Hata kama ni watu wa mtuletee line, tunataka kuregister tena. Wacha niongee na Rigathi Gachagua. Rigathi.